Yes.
Umeona swala la Mzize.
Ndio, hilo ndo swala kubwa zaidi.
Tulikuwa na mjadala huu wiki iliyopita, lakini swala limezidi kuwa limekuwa kubwa zaidi kwa sababu nimeona jana Yanga klabu imeposti, kamanda, mmeona klabu imeposti
Yeah. Limekuwa kubwa. Ofa imekataliwa.
bwana hilo hivi na wanafanyaga hivyo ipo hivyo.
No, unajua
Kwa nini mnaofuatilia masuala haya ya transfer?
hapana, lakini sasa unajua kwa watu ambao wanafuatilia masakata kama haya, unakumbuka pia Azam washawahi kuposti kwamba Yanga wanahitaji wachezaji wawili kutoka kwao kipindi fulani.
Ndio.
Yeah, so nafikiri ni kibongo bongo tu ndio imekuwa ikionekana hivyo.
Ni kibongo bongo.
Yeah, yani
Na ni sawa sawa, yani si kibongo bongo ni sawa ama tunaangalia itategemea na matukio.
inaweza ikawa sawa au sio sawa, kwa sababu kwa mfano kama klabu imefikia makubaliano kumsaini mchezaji fulani, nasema sisi tumefikia makubaliano kumsajili mchezaji fulani, ina posti. Basi pia hivyo hivyo inawezekana pia wao wakasema bana, sisi kuna ofa zimekuja kweli, msihisi kama ni tetesi, ni kweli, na ofa imekataliwa. Yeah.
Sawa, sasa Evans, ofa imekataliwa. Huu mjadala leo ni mpana na tutashirikisha watu wengi. Lakini nimejiuliza hapa, tulikuwa tumekaa hapa wiki
Japo zipo taarifa pia kwamba ofa imekubaliwa.
na nani sasa? Wao wenyewe.
Lazima waposti kama ametupa.
Sasa ile si wameposti usiku
Mbona umeshtuka?
Kwani wewe wamekuambia kwamba ni ofa gani imekataliwa?
kwamba
Wao wameandika tu kwamba ofa imekataliwa.
lakini kuna wanachama wakaenda kujirekodi muda huo huo, wapo pale wanasema Mzize hivi na hivi bila milioni dola milioni 1 huyu atoki.
Wanasemaje?
Sasa
Kulingana na kile ambacho walikiandika Yanga, eh?
Okay.
na ile ni usiku, kwa hiyo
Wao wanaijua hiyo bilioni inavyofanana. Waliosema hivyo wanaijua bilioni inavyofanana
Kwani bilioni si bilioni tu pesa
au wanahitaji tu
Unasema dola?
milioni 1
Milioni 1.
Ah, okay.
ambayo ni bilioni karibia ngapi?
Sio milioni, ni bilioni.
Basi ndo nasema bilioni
bilioni
Mbili hizo.
2.
2.5.
Yeah.
Sasa mbona unauliza kama hao wanaijua hiyo?
Nilikuwa nimesikia kama umesema dola bilioni 1.
Dola bilioni 1, ndio maana nikauliza pia.
Milioni 1. Okay.
Maana dola bilioni 1 hiyo.
Si mchezo. Sasa kamanda, wiki iliyopita nilikuwa na Evans, wiki iliyopita hapa tulizungumza kwamba Yanga wanamthaminisha mchezaji wao, ndio mwenye wao ndio wanamiliki mchezaji, kumuuza ama kutokumuuza ni haki yao, na wakawa wanaweka bei wanayotaka.
Milioni ya hela hiyo. Yeah. Yes. Wanataka wao.
Sasa kama Esperance tumeona mzigo wao naona ni wa kutosha kabisa, na ofa tena imekataliwa, Yanga wanataka nini?
Yeah. Wanataka hela ambayo wao wanaitaka. Yaani sio wanataka nini, kwa sababu wangekuwa wanahitaji kitu kingine cha ziada wangesema, ila wanachohitaji ni fedha halali kwa ajili ya mchezaji wao, kwa sababu mimi naamini pia na wenyewe wanajua namna gani ambavyo walikuwa wanatumia fedha nyingi pia kwa Clement Mzize kuwa hapa alipo leo. Yaani hatuwezi kufanya biashara ambayo mwisho wa siku inatuumiza sisi.
Okay.
Lazima tufanye biashara.
Walikuwa wanatumia fedha nyingi kwa Clement Mzize.
Yes.
Kwenye nini?
Kwa mtu ambaye hajaelewa hapo, umueleweshe sasa.
Mishahara waliokuwa wanalipa lazima, kwa sababu hatuwezi tukapiga hesabu kwamba huyu mchezaji amekaa hapa ametumia almost labda milioni labda 800, alafu sisi tukuache kwa milioni 400. Haiwezi kuwa.
Lakini sasa yani si Mzize alikuwa anafanya kazi ambayo anaweka Yanga on top.
Yes. Yes.
Kwa hapo wanasaidiana.
Kabla ya kuwa hapo, kabla ya kuwa hapo, kabla ya kuwa hapa alipo leo, kwa sababu kuna vitu huku nyuma si vinafanyika, na ndio maana ukiangalia hata wachezaji wanaocheza kwenye vilabu barani Ulaya wanaotoka kwenye hizi academies, ukiangalia fedha wanayouzwa unaona club namna gani inatengeneza pesa.
Eh?
Ni kwa sababu kipindi uko hapa sisi ndo tulikuwa tunadili na wewe kwenye vitu vyako vingine vyote, sisi ndo tulikuwa tuna cover. Kwa hiyo ili sisi tupate faida ambayo hata akija mtu mwingine tunaweza kumhudumia ni baada ya kukuuza.
So hapa kitu ambacho unataka kusema ni kwamba Yanga wanajaribu kumprice Mzize kwa bei kubwa kwa sababu ya matunzo ambayo amemtunza kama mchezaji au kiwango ambacho anakionyesha.
Yaani vitu vyote vinaenda sambamba, ni kwa sababu pia hata performance ambayo amekuwa nayo, hii biashara haijaanza leo.
Sasa unajua Evans, kwa hicho unachokisema, kama tukichukua kila neno yani kama lilivyo, maana yake ni kwamba thamani ya mchezaji kama alikuwa let's say analipwa milioni 2 na amekuwa analipwa milioni 2 kwa miaka 3, hiyo
Wamekuja
Ndio thamani yake.
ndio thamani yake. Jumlisha vitu kama sign on fees, kama kuna bonus, hiyo ndio inakuwa thamani yake, kwa sababu thamani yake haipaswi kuwa unrealistic pia.
ndio maana nimesema yani hiyo ni sehemu ya plus hii performance ambayo amekuwa nayo ndio inatengeneza hizo gharama.
Yani
Kwa sababu ukipata mchezaji ambaye ana kiwango cha kawaida, huwezi ukamthaminisha kwenye hela hiyo. Hamna mtu anaweza kukupa hiyo pesa. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea ni kwa sababu pia ya performance ambayo Mzize amekuwa nayo. Huu ni karibu msimu wa tatu amekuwa na performance hii. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans wanataka kuonyesha kwamba haiwezi kuwa rahisi kupata mchezaji hapa hata kama mna fedha. Ila kama hamwezi kufika dau ambalo sisi tunahitaji, hatuwezi kurelease mchezaji.
Okay. Sawa, kwa hiyo unachotaka kusema kwamba unaungana na Yanga kile ambacho wanakifanya.
Yes, kwa sababu ni mchezaji wao na ni mali yao ile.
No, yani tukiondoa kwamba ni mchezaji wao na ni mali yao. Wewe your point of view kama mchambuzi, mdau wa michezo, si ndio?
Yes.
Ukimwangalia Mzize, hiyo pesa ambayo Yanga mpaka sasa hivi wameikataa, kama jinsi ambavyo wanasema ofa imekataliwa, ni kweli ni sahihi kukataa hiyo ofa kwa maana kwamba Mzize hastahili ofa, kwamba inahitajika ofa kubwa zaidi, au ule ndo uhalisia, au pengine hao ambao wameleta ofa ikakataliwa wame overprice, kwa maana kwamba wametoa pesa nyingi ambapo kwa madhani yao kwamba wangepata mchezaji, lakini Yanga wamemthaminisha zaidi, ambapo sio uhalisia wa mchezaji.
Rich, mimi nishawahi kuzungumza kabla hii biashara toka kipindi kile ambacho Mzize amekuwa anahitajika na vilabu kutoka Uarabuni. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kusema kwamba nahitaji kumuona Mzize akiwa nje ya mipaka ya nchi hii, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji wachezaji ambao watakuwa na experience ya maeneo tofauti duniani. Tukiwa tunakuja kwenye national team yetu sisi tunakusanya watu ambao wanaweza kutupa vitu tofauti tofauti vya mazingira tofauti na kutengeneza timu ya taifa ambayo kidogo itakuwa ina mchanganyiko mzuri wa wachezaji. Ila mwisho wa siku klabu ndio inabaki na maamuzi. Ingekuwa ni maamuzi yangu mimi ningeruhusu mchezaji aondoke kwa fedha ambayo tayari imekuja mezani mpaka sasa hivi. Naamini mimi ningemruhusu Mzize aende, ila kwa kuwa ni klabu ndio ina demand hicho ambacho wao wanakihitaji, ni thamani halisi ya mchezaji, acha waendelee kustick kwenye plani yao. Mwisho wa siku unajua hivi vitu mimi nasemaga haviwezi kurudi mara mbili. Unaweza ukakaa na mchezaji alafu mwisho wa siku hatombei hayo, performance sio kwenye level hiyo, huwezi tena pata hiyo thamani, mwisho wa siku thamani inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo ikifikia hatua ambayo unaona yes, kwa thamani hii tunaweza kumwachia mchezaji akaenda, tuweke mazingira ambayo kila mtu anakuwa anapata faida.
Ashrafu, hata Ulaya tunaona Liverpool walikuwa wanamtaka Alexander hapa katikati, wote tunakumbuka. Na Newcastle wametia ngumu pale.
Yeah.
Wanaongeza bei tu, yani kama huna hiki usije mezani. Ndio hicho wanachofanya Yanga pia.
Hawaongezi bei kila siku, lakini kuna ile price ambayo wameiweka kwa ajili ya mchezaji, na mara nyingi Ulaya tumekuwa tukiona hivyo. Unajua hivi ni vitu vya kimikataba, havihitaji kuendeshwa kwa huruma au watu kutaka kutumia busara. Mchezaji ana mkataba na timu na mkataba wake unamfanya akae pale kwa misimu miwili mingine. Kwa hiyo kama kuna timu inahitaji kumnunua huyo mchezaji, maana yake Yanga wanatakiwa kuwa na price ambayo wameiweka inatambulika na kila mtu kwamba kumng'oa Mzize unatakiwa utoe bei gani, si ndio? Lakini kuhusiana na issue ya value, watu ambao wanaona pengine adeserve hiyo pesa, unaweza ukaja ukamuuliza yeye unahisi ana deserve kwa bei gani? Mimi ninachoamini kwanza tunaangalia age ambayo yuko nayo mchezaji, performance ambayo anaionyesha, na nowadays tunakubaliana kwamba yeye ndo mchezaji mshambuliaji mzuri wa kizao ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama club wamemtengenezea kwamba value yake ili umpate Mzize ni bilioni 1, maana yake wanatakiwa wastiki hapo Yanga kwamba ikitokea timu ambayo ina huo uwezo wa kufika bilioni 1 na wakakubaliana na makubaliano binafsi kati ya mchezaji na huo upande mwingine, hiyo biashara ifanyike. Lakini mnaweka bei leo bilioni 1, then kesho watu wanakuja na bilioni 1, mnaongeza tena hela, hii inakuwa biashara ya uswahili. Yani hamueleweki mnataka nini.
Hiyo kidogo
Hiyo haijakaa sawa. Fair comment. Hapo ndo kama mnamchanganya mchezaji. Hata huko Ulaya ambako tunatolea mifano, kuna kuwa na pesa ambayo inajulikana, unanielewa? Na hiyo klabu inayotaka kumsajili mchezaji ikiona kwamba hatuwezi kuafford kulipa hiki kiasi ambacho hii timu inataka, ndo mchezaji wakati mwingine kama anataka kuondoka na anaambia sikilizeni, mimi niko tayari kupunguza mshahara ili nyinyi mfikie gharama za kufanyaje kunisajili kutoka hapa. Kwa hiyo Yanga wako sawa, lakini mimi nataka Yanga waeleweke kwenye ngo moja tu. Kumnunua Mzize kutoka pale, kuvunja mkataba, kiasi gani maalum ambacho timu ikija inaruhusiwa kumngoa.
Kiasi.
Hii mambo akifunga magoli mawili kwenye chani mnaongeza.
Si thamani inaongezeka?
No, haiwi hivyo Juma.
Na ambacho anasema Ashraf, unajua kuna njia mbili.
Sijui unanielewa?
Mchezaji anaweza kuwa na clause kwenye mkataba wake ambayo ina specify kabisa kwamba bwana, ikija ofa ya kiasi fulani huyu mtu anaweza kuuzwa. Sawa. Kwa mfano watu walikuwa wanajaribu kufananisha, manake ukiangalia timu kama Brighton Brighton ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana. Angalia Moses Caicedo kiasi walichomuuza kwenda wapi? Chelsea. Angalia walivyomuuza mtu kama Joao Pedro.
Joao Pedro, Pervis Estupinan.
Lakini mazingira hayo yametofautiana kidogo na biashara ya mtu kama Alexis Mac Allister kwenda Liverpool.
Yeah.
Alexis Mac Allister usajili wake haukuwa na vipengele vingi kwa sababu kulikuwa na clause pale ambayo inasema bwana, akileta mtu paundi milioni 35 anaweza Mac Allister akaondoka. Sasa kwa management ya mchezaji, kwa sababu Mzize alisaini mkataba mpya nadhani mwaka jana, sijui or something.
Jana mwaka jana.
Maybe wange enforce uwepo wa clause wakijua kwamba manake Yanga wamekuwa na hiyo precedence ya kuwa anatia ngumu kwa wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo meneja ukiwa unajua hiyo tendency na klabu iko desperate mchezaji asaini, kwa sababu at the end of the day kama asinge sign ule mkataba make angeondoka kama free agent. Sawa. Kwa hiyo wewe kama meneja bado the ball is in your court, unaweza uka enforce clause kwamba bana, experience inaonyesha kwamba nyinyi huwa mnatia ngumu pale ambapo mchezaji ana mkataba mrefu, so it's either asaini mkataba wa muda mfupi ama kama mnataka asaini mkataba huo mnaotaka nyinyi ili mumthaminishe kwa kiasi kikubwa, terms ziwe hizi, lakini kuwe na buyout clause ambayo inaweza kurahisisha mambo, msije mkatubadilikia, kwa sababu wakati wa kunegotiate kumshawishi mchezaji asaini mkataba mpya, klabu inakwenda pale ikiwa na bargaining power ndogo. Kwa hiyo atambembeleza kwamba bwana, unajua hivi imekwenda vile, tutakulipa hivi vile, lakini mtu mwingine angekuwa na, yani kwa mfano kama kungekuwa na hii knowledge kwamba hili lingeweza kutokea, I can assure you mchezaji asinge saini huo mkataba, lakini hauwezi kama nabii vile kuoteshwa kwamba bwana, unavyosaini huu mkataba itakapofika mwezi wa 8 mwaka 2025 Esperance watakuja, alafu haya mabwana watatia ngumu, kwa sababu faida nyingine ni kwamba kama wewe una sign kama free agent, asilimia kubwa ya hiki ambacho kinalipwa ungeweza kupewa wewe.
Inakuja kwako. Yeah.
Kwa mfano kama Madrid wale unadhani wamemsajili mtu kama Mbappe bure? Hapana, kuna bonus ya milioni 150 ambayo ingeweza kuwa in the place of transfer fee, kwa sababu wao walikuwa wanataka bwana mchezaji ndio afacilitate mazingira ya kutoka kwenye klabu yake ya zamani kuja Real Madrid.
Yeah, wamempa hela. Au juzi hapa Alexander pia. Yeah.
Wanamwambia kwamba bwana, sikiliza, wewe hakikisha una run down contract yako, usisaini contract mpya.
Yeah.
Ukisaini sisi hapo kuna bonus ya milioni 150 ambayo tutaigawanya kwa kipindi cha miaka 3.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo maybe kuna upande ambao pia meneja wa mchezaji angecheza yeye kama yeye kuweka mazingira ambayo yangeweza kurahisisha hiki kinachotokea, kwa sababu hatukatai kwamba Mzize thamani yake ni kubwa, lakini ambacho nyinyi as a club mna duty ya kufanya kwa taifa kama Tanzania ni kumsaidia atimize ndoto zake pia, ikiwemo kucheza soka la kulipwa, kwa sababu faida tutaipata wote kama taifa. Kwa hiyo hii linaweza likawa fundisho kwamba next time kwenye mazingira kama hayo mchezaji na management yake wawe smart kuhakikisha kwamba kuna clause ambayo inarahisisha kuondoka, lakini na wao pia wasiwe na haraka kubwa sana, kwa sababu at the end of the day, kwa mfano kama ngekuwa amegoma kusaini mkataba ule wa miaka 3, sio kwamba eti klabu ingewafukuza kwamba bwana, okay, wewe usiposaini sisi tunaachana na wewe. Simply angeenda tu kwenye klabu nyingine na angecheza na hii move ingekuja ingetokea.
Sasa hapa nani ambaye sasa hivi anayekwamisha sana dili hili kwa mnavyoona sasa ni club ama management ya mchezaji kwa mpaka
Lakini
Obviously ni klabu, kwa sababu wanaamini kwamba ana thamani kubwa zaidi ya hiyo.
ila unajua kwa
Japo wakati tunajadili haya, mimi kuna taarifa nimezisikia kwenye vyanzo mbalimbali kwamba hili dili limeshafanikiwa. Ni taarifa tu hatujapewa rasmi.
okay,
limefanikiwa tayari kwenda Tunisia.
Yes.
Yanga wamekubali.
Ndio taarifa nilizonazo mimi.
Okay.
lakini Juma, unajua mimi kuna kipengele ambacho huwa nashangaa pia wakati mwingine. Hii kutengeneza mazingira ya kwamba kuonekana kwamba deal zinakwamisha, mimi sidhani kama naungana na kwenye hilo boti. Unajua hawa wachezaji wana mikataba wakati mwingine, si ndio?
Tunatamani kuwaona watu wachezaji wetu wengi wakienda kucheza mpira huko nje, lakini pia wakati mwingine tunapaswa kuheshimu hiyo mikataba ambayo wachezaji wanakuwa nayo. Yaani isionekane kama klabu ambayo nayo tunatamani kuona inafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa au kushirikisho. Pia moja kati ya sifa ya klabu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanabaki na wachezaji wao, na ndio maana pia hata wao pia waligambo kumpa mkataba wa miaka 3 mchezaji kuendelea kuitumikia hii timu. Hawakuwa na uhakika kwamba ndani ya miaka 3 Clement Mzize atabaki kuendelea kuwa bora vile vile kama ambavyo leo hii anaonekana. Kwa hiyo waliamini katika potential yake, and then wakampa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo inapokuja issue ya business, ile ni club na chanzo kingine cha mapato ambacho wao wanakitegemea ni kuuza wachezaji, unanielewa? Kwa hiyo inapofikia hatua kwenye vitu vya mikataba hatutakiwi kuleta stori za huruma kwamba wanakwamisha dili. Wakati mwingine ni watu wafikie makubaliano ya kile ambacho kinafanyika. Hivi vitu vinatokea hadi Ulaya. Tushai kuona dili kibao zikiwa zinafeli baada ya kuona klabu inayomuuza mchezaji hawafikii makubaliano. Unanielewa? Kwa mfano kama issue hapa kamanda alikuwa anatolea mfano issue ya Kylian Mbappe. Madrid alikuwa anamhitaji yule mchezaji, lakini pesa ambayo aliweka PSG ilikuwa ni pesa nyingi. Madrid wakasema no, hatuwezi kufanyaje kulipa hiyo pesa. Mbappe akamwambia sikilizeni, mimi sitaongeza tena mkataba, nitamaliza mkataba wangu kisha nitakuja kama mchezaji huru. Kwa hivi vitu vikitokea kwa wenzetu tunaona ni kawaida, hakuna mtu anahoji kwamba huyu mchezaji kwa nini amewekewa hiyo price. Lakini kwa kuwa hapa kwetu ni nyumbani, tunamfahamu Clement Mzize, watu leo wana doubt, lakini mimi nakwambia Juma, huyu mchezaji angekuwa ndo anacheza Kongo, alafu timu kutoka Tanzania inataka kumchukua huyu mchezaji kutoka kule, hakuna mtu ambaye angekuwa na hoji. Unanielewa? Hizi ni club, hizi ni taasisi, sio kwamba ni vituo vya kulelea watoto kwamba kunahitaji huruma. Wakati mwingine tu tunaheshimu hii mikataba ambayo wachezaji wanaingia na vilabu, kwa sababu mwingine ni sehemu ya biashara pia. Unanielewa? Leo hii Clement Mzize kuonekana yuko on fire sasa hivi anafanya vizuri.
Ni kwa sababu ya Yanga.
Yani kuna proper coaching ambayo wanaipata pale na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Na tuna wote tunakubaliana kwamba Mzize huyu sio yule ambaye wa misimu miwili nyuma, maanake kila siku anazidi kufanyaje kudevelop na hadevelop kwa bahati mbaya, unanielewa?
Kabisa.
Kwa watu wamefanya investment kwa mchezaji, wanapofanyika biashara wanahitaji kupata faida pia.
Lakini pia kuangalia mchezaji naye kama anaweza kupata faida.
Si ndio makubaliano pande zote mbili? Kwani kuna
Kwa nini mnasema investment imefanyika kwa mchezaji?
si ni kwa pande zote mbili?
Si watu wamemkuza.
Yani mimi yani kwani
Watu wamemkuza Mzize pale.
Msilete sympathy bana za masuala ya lebo.
mimi ngoja. No, ngoja. Achana mambo ya lebo.
Yani kusema eti umemkuza sijui nini.
Ngoja.
Msikilizeni mpate kumuelewa anachomaanisha.
Yes, mimi sizungumzia habari za lebo. Sijui unaelewa.
No, nasema msikilizeni Rich anachokisema.
Yani ukisema masuala ya sijui wamemkuza, yeye mwenyewe ameikuza Yanga.
I have a feeling hamjaelewa hoja yake vizuri.
Yani katika misimu hii miwili mitatu hapa Yanga amechukua ubingwa kutokana na miguu ya Mzize. Yani ukisema tu amemkuza, yani ili
No, kuna twende taratibu.
Yanga si ndio wamemfanya Mzize kuwa hapa?
na Mzize ameifanya Yanga kuwa hapa.
Kuna vitu viwili, kuna vitu viwili ambavyo labda tuna confuse. Player development katika uhalisia ni tofauti na kumsajili tu mchezaji na kumwacha acheze. Sio tunaelewana katika hilo?
Yeah.
Ukizungumzia player development tuangalie kwa mfano Azam. Sawa. Kuna wachezaji Azam the likes of Mudathir Yahaya,
Yeah.
Abubakar Salum Sure Boy, Himid Mao Mkami, John Bocco.
Sure boy.
Sawa. Hawa ni wachezaji ambao Azam imewachukua wakiwa wanafunzi kabisa, wadogo kabisa. Sawa. Yaani wadogo kabisa. Kwa mfano mtu kama Imidi, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu aliyocheza, amecheza